It's time ya Newsbeat right now. Na hizi ndo mbwembwe za Newsbeat bwana leo ambayo iko blessed ya kwanza kabisa. We all know right now ni kopa limejaa na ni time ya kuweza kumtuma njiwa wetu aweze kupeleka salamu.
Aha. Mm. Mm.
Na siku zote tunasema njiwa hajawahi kuedit bwana.
Mm.
Salamu inapopelekwa njiwa anaipeleka the way ilivyo.
Njia.
Ehe, wala edit wala nini.
Anaenda njiani.
So we got MABANTU right here. Tunafahamu sasa hivi wameachia ngoma yao mpya inayofahamika kwa jina la Mwenye Nyumba. Wao kwa upande wao, njiwa wao wanampeleka wapi? Hawa hapa katika Newsbeat.
Aha.
Hello, mambo vipi MABANTU hapa, kopa limejaa na leo tumeamua kwenda na njiwa wetu mpaka Temeke kwa Azizi Ali kwa Kabuma. Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima. And la pili kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki kwa kuwa too blessed kwa kile tunachokifanya kwa sasa hivi. Tumekuwa ni watu wa kutoa back to back kutoka 2020 to 2021 na kila kazi tunaotoa kusema kweli inakuwa inapokewa kwa mapokezi makubwa sana. So tukasema kwenye project yetu hii ya Mwenye Nyumba, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alitubariki na mashabiki hawa wao walituhitaji 2020 2021 kuwa miongoni mwa makundi ambao wamefanya shows nyingi na tumeweza kubarikiwa kwa chochote kidogo kitu. So tukasema hatuwezi kwa hivi hivi, hichi kidogo tulichokipata tuweze kugana na wenzetu ambao wana uhitaji. Leo kweli tutaanza hii project rasmi ya kuwasaidia watu ambao wenye uhitaji wa kodi kwa vigezo na masharti kuzingatia, kwa sababu kuna watu kiukweli kabisa wana uhitaji. Mtu anaweza shangaa na ulemavu wa viungo, afu pia swala la kodi kwake ni tatizo, alafu kodi anayodaiwa kusema kweli mtu anasumbuliwa kwenye kodi labda shilingi 30,000 tu, shilingi 50,000, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kidogo tulichokipata tunaona kabisa tunaweza tukasaidia. Kwa hiyo hilo ndo kitu ambacho tumekiona. Hata kesho na kesho kutwa tunapokaa tunasema kabisa da, kwenye project yetu ya Mwenye Nyumba hatukuiachia tu hivi hivi, yani kidogo tulichokipata tulijaribu kushare na ndugu zetu.
Yeah, this is what we call promotions.
Moja kati ya idea kali sana, yes.
Yani ni ubunifu ambao wametumia na umeelewa eh?
Idea imerelate na kazi, si unaelewa?
Ndio maana nakwambia yani kuna creativity fulani imetumika hapo.
Yeah man.
Kiukweli hata nyimbo unaweza jinsi ya kuipush kinamna hiyo.
Yeah man.
Au vipi bwana?
Yeah.
Kopa limejaa. Njiwa, peleka salamu.
Njiwa peleka salamu